Bwana, habari ambayo ina trendi katika mtandao wa kijamii na uzungumzia YouTube pamoja na Instagram ni kumuhusu mtu mzima Harmonize Hamonenga Konde Boy, na sakata zima linamhusu kuhusiana na mahusiano yake ya sasa ambayo yuko nayo akiwa na mwanadada Kajala Masanja na wakiweza kuenjoy kwa sasa na kuweza kula life. Bwana, kama unakumbuka ni kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameweza kujihusisha na mahusiano ya muda mfupi na wanawake tofauti tofauti, ambako mwanzo tulifahamu kwamba Harmonize pengine angeweza kuspendi maisha na mwanadada Sara kutoka Italia, maana Sara ameweza kumuinua Harmonize kwa kiwango kikubwa, kumtoa pale ambako Harmonize ametoka mpaka kufikia hapa sasa hivi tunamfahamu kwa Konde Boy, na mtu ambaye kwa sasa hivi ana lebo yake. Na hapa katikati tena kukaja kukazuka sakata lingine la mtu mzima Harmonize kumhusiana na mwanadada Nana Shamte, na pia kuweza kuja na sakata jingine kuhusiana na mtoto ambako inavyosemekana kwamba Harmonize pengine huenda ikawa alizaa na mwanadada Nana Shamte, lakini kwa sasa hivi ameibuka na trending nyingine mpya kuhusiana na mwanadada wa Bongo Movie hapa nchini Tanzania. Ni yupi huyo? Bwana, hii ni InfotainmentChamber ya Msafi Media. Usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, mashabiki wameweza kuweza kufuatilia sana na kuweza kusikiliza kile ambacho pengine wazazi wa Harmonize wangeweza kusema kuhusiana na mahusiano haya ambayo yanatembea katika mitandao mbalimbali. Bwana, wazazi wa Harmonize ni wazazi ambao ukiwatizama design fulani kwamba ni wazazi wa heshima, pengine kwamba na hiki ambacho kinachofanyika kwa mtu mzima Harmonize sio rahisi wazazi kuweza kukubaliana nacho. Kama unavyofahamu kwamba mzazi halisi wa Harmonize mzee ambake kule Mtwara Chitoholi ni mtu mzima ambaye anafahamika na hekima zake na busara, na kwa sasa hivi kitu ambacho hujakijua naweza kukufikishia ni kuhusiana na mtu mzima babake Harmonize, ambako yeye ni mwalimu wa madrasa anafundisha vijana kule Chitoholi. Unaona ni jinsi gani kwamba ni heshima kubwa sana ambayo anayo babake na Harmonize. Na ukimzungumzia mama, ni mama ambaye wasichana wenzake wanamchukulia kwamba ni mama mwenye hekima na busara nyingi. Pengine tuliona kwamba swala hili la mtu mzima Harmonize kuweza kuwa mwanamuziki na wazazi wake kuweza kujihusisha na dini lingeweza kutikisa familia yao kidogo, lakini imekuwa tofauti kwa kuhusiana na kwamba Harmonize ni mtu mzima anajitegemea na ana umri wa miaka isiyozidi 20, na sasa ni kwamba ana maamuzi yake katika kichwa na kuweza kuangalia ni kipi kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini mimi kama presenter wa Msafi Media nataka kuweza kukupa elimu wewe mzazi ambaye kwa sasa hivi unaweza kuona kwamba mziki, kuna baadhi ya wazazi ambao wanasema kwamba mziki ni huni. Mziki sio huni, isipokuwa mziki ni kazi kama kazi nyingine. Bwana, tulia ni kuweze kukueleza kwamba kile ambacho kimemtokea mtu mzima Harmonize pamoja na familia yake. Kwa sasa hivi Harmonize yuko katika anaingia katika tour yake ya mikoa mbalimbali kuweza kufanya show kubwa, na show hii bwana ameweza kuambatana na pamoja na groups lake la Mkonde Boy, lakini pia ameweza kuondoka na mwanadada Kajala Masanja wa Bongo Movie, na Kajala pia hakuweza kumwacha mwanae Paulina, ameamua kwenda kula naye bata huko katika mikoa mbalimbali, na tour hii imeweza kuweza kuwapa support watu wengine kadha wa kadha ambao hawakuwa katika support mbalimbali. Lakini pia mtu mzima Harmonize ameweza kufanya hivi, lengo kubwa ni kuweza kutoa pongezi kwa mashabiki zake wa mikoa mbalimbali kuhusiana na mziki wake huu wa Bongo Flava. Bwana, lililojiri sasa katika mitandao ya kijamii nikizungumzia YouTube pamoja na Instagram ni kuhusiana na wazazi wa Harmonize. Bwana, wazazi wa Harmonize wameweza kukanusha kwa kusema kwamba kwa sasa hivi wao hawamfahamu Kajala Masanja kwamba ni mkwe wao. Bwana, hili ndo sakata ambalo linaenea katika mitandao ya kijamii. Mwanzo ikumbukwe kwamba mtu mzima Harmonize wakati anatoka ana date na Nana Shamte na kuweza kuposti picha mbalimbali wakiwa katika mahusiano, lakini pia kuna habari ambazo zilitrendi kwamba pengine huenda ikawa Harmonize ameamua kuweza kufunga ndoa na mwanadada Nana Shamte. Nao pia wazazi hawakukubaliana nalo hili, walisema kwamba wao wanamfahamu mwanadada Sara kutoka nchini Italia, na hicho ndicho ambacho wazazi kwa sasa hivi wameweza kusimamia. Bwana, na sisi tukataka kuweza kujua kwamba baada ya wazazi kusikia swala hili na kuweza kuleta ukali, tunataka kujua kwamba Harmonize yeye aliweza kuongea vipi na wazazi wale na kuweza kuwa convince pengine Huenda ikawa walikubali ama hawajakubali, na sisi tukaona sio mbali, sio mbaya, tukaweza kukwea pipa mpaka Chitoholi. Lengo kubwa ni kuweza kupata mawili matatu kuhusiana na mzee huyu pamoja na mwanae Harmonize na mahusiano nayo ambayo yuko nayo. Bwana, kitu ambacho tumekutana nacho huku ni kwamba mzee amekataa kuweza kurushwa katika media hizi za mitandao na kuweza kusema kwamba yeye ni mzee mwenye heshima zake, kwa hiyo si vyema kuweza kurushwa rushwa katika mitandao. Lakini pia kuna swala ambalo mtu mzima mwana mzee huyu aliweza kukataa na sisi kuweza kuongea na sisi, lakini baada ya kumbembeleza kama baba yetu akaweza kutuelewa na akaweza kutushushia mawili matatu, na bana sio mbaya mimi nikaweza kuweza kukunukuu kile ambacho mzee ameweza kukiongea. Lengo kubwa ni kuweza kulinda heshima ya mzee huyu kuweza kumtupia katika mtandao. Mzee anasema kwamba habari za Harmonize na Kajala ameweza kuzipata, lakini kwamba yeye kama mzee anasimamia kile kitu ambacho anachokiamini, kwamba anaamini kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kumfanya mwanae kuonekana superstar na kuonekana mkubwa zaidi kama Sara, ambako Sara amemtoa katika mitihani misukosuko mingi mpaka sasa hivi kuonekana ni Harmonize na anafanya vizuri katika mtandao wa kijamii. Na sisi tukaweza kumhoji mzee kuhusiana na mtoto kuondoka na Kajala kwenda katika tua hiyo pasipokuwa na mdada wa kazi kama ambavyo Nana Shamte analalamika, lakini pia pasipokuwa na mama wa mtoto yule. Mzee amesema kwamba swala la mtoto tokea mwanzo, swala hili wakati linavuka, mzee alilikubaliana na kusema kwamba kama mtoto ni wa Harmonize basi aje katika familia ya Harmonize, na wamekubaliana na mtoto kabisa kuweza kumlea kama vile babu na bibi. Lakini kuhusiana na swala la wazazi wake hawa na Harmonize kuondoka na mtoto huyu hajakubaliana nalo. Kina anachotakiwa kufanya, ameweza kumpa ushauri mwanadada Nana Shamte kwamba afuate sheria ya kuweza kufuatilia maana tunafahamu kwamba mtoto anatakiwa achukuliwe na babake akiwa na umri wa miaka 7. Kwa hiyo amemshauri Nana Shamte kwamba afuate sheria ili mtoto wake aweze kumlelea vizuri, maana kumpeleka kwenye show kama hivyo ingali mtoto bado mdogo na kuweza kelele zile zinaweza zikamwathiri akili yake na vitu vingine kama hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo mzee ameweza kutujuza, lakini pia tukaona sio mbaya mzee tukaweza kuja kumhoji kuhusiana na kupendezwa labda Harmonize kuweza kufanya mziki wake huu wa Bongo Flava. Mzee amesema kwamba yeye hana shida na Harmonize na hichi kitu ambacho anakifanya, kwamba yeye ni mtu mzima na anajielewa na anajitambua, lakini pia anasema kwamba mziki huu anaofanya asivuke mipaka. Mwisho akumbuke kwamba kuna Mungu na anatakiwa kuna muda mwingine akae na kuweza kumuomba Mungu na kumsamehe yale ambayo anaweza kuyafanya. Bwana, huyo ndo babake na Harmonize, na hivyo ndivyo ambavyo aliweza kutujibu ama kutuweza kutuelezea kuhusiana na sakata hili la mtoto pamoja na Harmonize na Kajala. Amesema kwamba yeye hakubaliani na Kajala wala bado hajakubaliana na Nana Shamte, isipokuwa yeye amelenga kwa Sara kwa kile kitu ambacho ameweza kumfanyia Harmonize na wazazi pia kuweza kuwainua pale walipokuwepo. Inaonekana kwamba familia ya Harmonize wamevutiwa sana na Sara na msaada wao pamoja na vitu vingine kama hivyo, na wanatamani kwamba pengine Sara angeweza kufunga ndoa na mtu mzima Harmonize, lakini imekuwa ni tofauti baada ya Harmonize dunia kuweza kumwadaa. Naweza nikasema dunia kuweza kumwadaa kwa sababu Sara ameweza kutoa mchango mkubwa sana kwa Harmonize, na mimi nikahisi kwamba Harmonize si vigumu kuweza kuachana na Sara, lakini imekuwa ni tofauti baada ya sakata hili kuweza kutokea. Limeweza kuwagusa watu wengi sana na kuweza kusema kwamba pengine kwamba mtu mzima Harmonize anatafuta kiki za kulazimisha, lakini kitu ambacho nataka niwaambie, hii sio kiki bro, ni kwamba ni kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya kweli, kuondoka na mtoto, lakini wazazi kuweza kusema kwamba wao hawamtaki Kajala wala hawamtaki Nana Shamte. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kujigamba katika familia ya Harmonize, isipokuwa wa kujigamba katika familia ya Harmonize ni mwanadada Sara kutoka nchini Italia. Ni kwamba wakwe wamemuelewa na kuweza kukubaliana naye bwana. Kwa sasa hivi hicho ndio kitu ambacho ameweza kutueleza mzee, lakini pia na sisi tukaona sio mbaya kuweza kupitia katika komenti ambazo baada ya Harmonize kuweza kuposti ile picha akiwa na mwanadada Kajala akiwa amemshika mtoto, tukaona sio mbaya kuweza kupitia komenti kuona watu jinsi gani walivyoweza kusema. Bwana, watu wameweza kutusi na kuweza kutoa maneno makali sana kuhusiana na ile picha na mtoto na kuweza kudai kwamba wanaweza kumharibu Mtoto kisaikolojia, lakini pia wanaweza kumharibu mtoto kwa kiafya na vitu vingine kama hivyo. Yule mtoto bado ni mdogo. Harmonize, kitu ambacho mashabiki zake wameweza kumpa ushauri ni kwamba wamrudishe mtoto, na wazazi kama wameshasema kwamba hawamtaki Kajala wala hawamtaki Nana Shamte, kinachotakiwa Harmonize atengeneze mahusiano yake mazuri pamoja na mwanadada Sara kutoka Italia, pengine wanaweza wakapata baraka na mambo mengine kama hayo yakaenda yakaweza kwenda. E bwana, hii ni InfotainmentChamber ya Msafi Media na mimi ni Ramadhani Ngore. Ukiniita matatizo hujakosea. Usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, ukibonyeza kutatokea alama ya kengele, kuweza kuibonyeza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni.